Tunaomba ama ombi letu ni kwamba atuonyeshe utukufu wake. Tulisoma wale tulianza nao, utukufu ukiondoka kwa nyumba ya Israeli, lakini sasa tunataka kumwambia Mungu, show us your glory. Haleluya. Nimejua na nimekuja kugundua ya kwamba pasipokuwa na utukufu ama uwepo wa Bwana, kazi kuifanya ni ngumu. Hata kazi ya Mungu kuifanya ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya muda, wacha nisome kwa haraka. Tupatie Exodus chapter 33. Wacha nianzie 12 ndio tuweze kuelewa. Kutoka wale wanafuatilia Kiswahili, Exodus chapter 33. Tuko hapo. Biblia inasema, then Moses said to Lord, see, you say to me, bring up these people, but you have not let me know whom you will send with me. Yet you have said, I know you by name, and you have also found grace in my sight. Now therefore, I pray, if I have found favor, grace in your sight, show me your way, that I may know you, and that I may find grace in your sight, and consider that this nation is your people. And he said, my presence will go with you, and I will give you rest. Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you to go with us? So we shall be separate. So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. So the Lord said to Moses, I will also do these things that you have spoken, for you have found grace in my sight, and I know you by name. And he said, please show me your glory. Bwana Yesu asifiwe. Tupatie 19. Then he said, I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion on whom I will have compassion. Bwana abariki jina lake na neno lake asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alifika mahali akamwambia Mungu, nataka kuona utukufu wako. Ukisoma chapter 32 ambayo iko nyuma, utaona Musa alipoenda kumtafuta uso wa Bwana, akishuka alikuta Waisraeli waliokombolewa kutoka kwa Misri huko kwa Farao wamejijengea muungu wao wa kuabudu, na wakatoa vipuli vyao na vitu ambavyo mapambo ya waliokuwa nayo, wakatengeneza kinyago ya kuabudu, wakamsahau Mungu. Na hapo ndio jina Steve Naked, yani shingo ngumu, limetumika kwa Biblia. Verse 30, chapter 32 ukisoma, kwa sababu walikuwa na shingo ngumu. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na ninajua na ninaamini mwenye kutunga wimbo akasema tumekuwa watu wa shingo ngumu, alitoa hiyo maneno hapo. Bwana Yesu apewe sifa. So Musa aliposhuka akakuta watu wamejitengenezea miungu yao, na hawa watu ndio anawaongoza.
Ndio akawa anauliza, kama unanijua jina langu, umenipea nani wa kuongoza naye hawa watu? Kumbuka Musa ni kiongozi. So anauliza Mungu, kweli umenipatia hawa watu, lakini ni nani umenipea niongoze na yeye? Kweli unajua jina langu, lakini hawa watu nitawaongoza namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio Musa, maandiko inasema, akawa na ombi la kumwambia Mungu, ninaomba uwepo wako uenende na mimi. Kwa sababu angeliweza kuongoza watu pasipo kuwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yetu ya Ukristo tunahitaji uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unahusika, hauwezi enda pasipokuwa na uwepo wa Bwana. Huwezi faulu pasipokuwa na uwepo wa Bwana. Na ndio maana ni vizuri kila asubuhi uwe unamwambia Mungu, ninaomba uwepo wako Bwana uenende nami pamoja nami siku ya leo. Hawa watu waliona bahari ya Shamu ikifunguka life life. Wakaona Farao na jeshi yake, wakaona jeshi lake likishindwa life life, macho hivi wanaona maji inagawanyika, wanapitia. Jeshi la Farao linakuja linazama na wao wanavuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu ndio wanasahau kile Mungu amefanya na wakaenda kujitengenezea vinyago. Na hapo ndio Musa alisema ya kwamba Mungu, nisaidie kuzijua njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na uwepo wako uenende pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kanisa, ombi langu, tamanio langu, kilio cha moyo wangu ni kwamba sisi ambao tunamjua Kristo, wacha uwepo wa Mungu ukawe pamoja na sisi. Wacha ukitoka huko nje watu waone wewe ni mtu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mambo yote, watu wanapokuona waone wewe ni mfuasi wa Kristo. Na hiyo ni kweli. Kuna watu ukiwaangalia huko nje haustahili kuambiwa wameokoka. Vile wanajibeba, vile wanaongea, inamaanisha kwamba hawa watu wako na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore I pray, if I have find grace in your sight. Huyu ni Musa anamwambia Mungu, kama nimepata kibali mbele zako, let me now know your ways. Wacha nijue njia zako. Wakati mwingi sisi tumeokoka, hatupendi na hatutaki kujua njia za Mungu. Tunapenda tu kusema tumeokoka, lakini njia za Mungu ni zipi? Jinsi Mungu anataka tuishi ni vipi? Jinsi Mungu anavyotaka tukae ni vipi? Jinsi Mungu anavyotaka tuzungumze ni vipi? Jinsi Mungu anavyotaka tuombe ni vipi? Jinsi Mungu anavyotaka tufunge na kuomba ni vipi? Jinsi Mungu anavyotaka tukae na wengine ni jinsi gani? Musa akasema, Mungu, mimi ninataka unionyeshe njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni lazima ikuwe ni ombi lako mpendo. Wacha nijue njia za Mungu. Wacha nijue Mungu anataka na nini. Nini kwangu? Ni nini Mungu anataka na mimi?
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu huwezi okoka ukae tu Mkristo ako hapo akomai, ajui Mungu, ametosheka na hakuna mahali anaenda. Musa alikuwa kiongozi, lakini akamwambia Mungu, ninataka, ninaomba nisijue njia zako. Nakumbuka Mungu amemwambia umepata hiyo kibali ama hiyo neema kwangu, na akamwambia sasa nataka kujua njia zako, nataka kujua vile nitaongoza hawa watu, nataka kujua vile nitafanya nikuwe bora zaidi. Haleluya. Ombi langu na lako siku ya leo ni kumwambia Mungu kama tumepata hii kibali ya wokovu, kwa sababu tumeokoka kwa neema na ni kibali cha Mungu. Kama tumepata kibali mbele za Bwana, kama tumeokoka, wacha basi tusijue njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa screen watu wangekuwa wakifuatilia kama inafanya kazi. Tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. So Musa akajua Mungu tayari amempea kibali. Sasa anamwambia nataka nijue njia zako. Ni mara ngapi sisi tumeokoka tunaambia Mungu ninataka kujua njia zako Bwana. Ninataka kujua mapenzi yako kuhusu maisha yangu mimi. Ni wakati gani unakuwa na mkutano wewe mwenyewe unaambia Mungu, mimi hii maisha nimeishi ya wokovu, sasa nataka kukujua kindani, nataka kukujua kabisa, nataka kujua na kuona hizi nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu mpendwa, ukiomba Mungu atakupatia na utamjua Mungu zaidi. Ndio maana unaona neema haitoshani hata kanisani. Kuna mtu ako na neema ya kufanya vitu katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaweza funga siku 40 na nyamaza. Kuna mtu anaweza funga siku 21 na nyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kukua kwake na Mungu ni tofauti na yule mwingine. Ni kwa sababu ameamua kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And he said, my presence will go with you and I will give you rest. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipoomba hayo maneno ya kusema Mungu nataka naomba kusijua njia zako, Mungu alimwambia hivi, uwepo wangu utakuwa pamoja nawe na nitakupatia pumziko. Wacha nikwambie, Mungu akikupatia pumziko, uwepo wa Mungu ukienda na wewe, kuna vitu hautafanya kwa nguvu zako. Kuna vitu vitajileta kwa sababu ni umebeba uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mambo kwako itakuwa rahisi kwa sababu umebeba uwepo wa Mungu. Na Mungu anasema I will give you rest. Ukipewa pumziko inamaanisha kwamba hauna vita vinakuja kwako, hakuna usumbufu. Bwana Yesu apewe sifa. Pumziko ni pumziko. Rest. Yaani wewe umerest. Kama ni school fees, Mungu amekupea pumziko. Kama ni mavazi, Mungu amekupea pumziko. Kama ni maombi, wewe unaombanga. Yaani kuna ile neema na kibali umepewa, hakuna kung'ang'ana, pumziko. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta mambo unayofanya haung'ang'ani, yaani hakuna kung'ang'ana. Mungu amekupatia pumziko kwa sababu uwepo wake uko juu yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pigia Bwana Yesu makofi. Then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not send us up from here. Musa Akamwambia Mungu, kama uwepo wako hauenendi nasi, usituondoe hapa. Sisi tutakaa hapa mpaka huo uwepo ushuke. Bwana Yesu apewe sifa. Katika nyakati tulizo nazo, watu wameingiwa katika mawazo yao, kila kitu ni pap, chap chap, hapo hapo. Lakini Musa akiongoza wana wa Israeli alimwambia Mungu, ikiwa utakawia tutakaa hapa, ikiwa utachelewa tutakaa hapa, hata kama utasahau sisi hatuondoki hapa, tutakaa hapa mpaka uachilie uwepo wako katika wana wa Israeli. Kwa sababu bila uwepo wa Bwana Musa hataweza kuongoza hawa watu, wanasahau na dakika mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi Wakristo ambao wameokoka hawana time ya kungojea Mungu? Mara kwa mara vitu vingi tunafanya kwa mawazo yetu. Wakati mwingi maamuzi yetu tunayaamua kwa mawazo yetu. Vitu vingine tunafanya kwa sisi wenyewe kuamua. Hakuna time ya kuuliza Mungu akuonyeshe njia zake. Hakuna wakati wa kuambia Mungu, Mungu, hii nikifanya hili jambo, wewe uko mahali hapa, ama ni hisia zangu, ama ni mawazo yangu? Ni wangapi siku ya leo wanalia kwa sababu ya kufanya biashara ambazo Mungu hakuwa mahali pale? Ni wangapi siku ya leo wameingia kwa ndoa ambazo Mungu hakuwa mahali pale? Ni wangapi wamefanya makosa kwa sababu ya kutomngojea Mungu? Ni wangapi wanafanya ibada ambazo Mungu hakuna ako mahali pale? Uwepo wa Mungu hauko mahali pale, na wanasema Mungu ako hapa na hakuna Mungu ako mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunafaa kuwa waangalifu sana vile tunafanya ibada zetu. Kama uwepo wa Mungu hauko mahali pale, tunapoteza muda wetu. Musa alitembea na Mungu kama rafiki, lakini anamwambia Mungu, naomba nisijue njia zako, naomba nikujue zaidi Mungu, naomba nikuone zaidi wewe Mungu. Je, uwepo wako uko na mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana mahali uwepo wa Mungu hupo, kila kitu inaenda sawa sawa. Furaha ya iko mahali pale, mahali uwepo wa Mungu uliko, Mungu mwenyewe ushuka mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Mkono wa Mungu unaonekana mahali uwepo wa Bwana upo. Bwana Yesu apewe sifa. Then Moses, okay, how will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? Watu watajuaje wewe umefurahishwa nasi isipokuwa wewe ukuwe pamoja na sisi? Unless you go with us. Watu watajuaje kanisa kama tuko na Mungu isipokuwa Mungu aenende na sisi? Watu huko nje watasema namna gani kanisa ya Redeemed isipokuwa Mungu sisi akuwe pamoja na sisi? Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa hili ni la kudhihirisha nguvu za Mungu. Ndio maana liko mahali hapa, na ndio maana limepigana vita ambavyo hakuna kanisa lingine limepigana na nyuki hii. Kwa hivyo ni wakati wetu watu wajue kwamba Mungu wetu ako mahali hapa na Mungu wetu ako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hakuna Mungu hatuenendi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukienenda pasipo Mungu utapatwa na aibu. Ukienenda pasipo na Mungu utapoteza muda wako. Ukienenda pasipo na Mungu ni hasara. Ukienenda pasipo na Mungu ni majuto. Ukienenda pasipo na Mungu utalia. Ukienenda pasipo na Mungu utaishi kusema laiti ningelijua. How will anyone know that you are pleased with me? Mungu, watu watajuaje umefurahishwa na sisi? Ndio maana ni lazima tufanye na tukae vile Mungu anataka, ndio afurahishwe na sisi, naye atende matendo makuu, watu wajue ya kwamba Mungu wetu ako mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. How will anyone know that you are pleased with us, with me and your people, unless you go with us? Isipokuwa aende nasi, watu watajuaje? Bwana Yesu apewe sifa. B inasema hivi, what else will distinguish me and your people from all the other people on the face of the earth? Ni nini ingine inaweza kututenganisha? Yani tuitwe sisi ni wana wa Mungu vile tunakaa, yani tukue separated. Na Musa akasema yani tutenganishwe na watu wengine, na si watu peke yake, lakini dunia nzima sisi tukue ni wa kipekee. Haleluya. Isipokuwa Mungu akuwe pamoja na sisi, watu hawatajua kwamba tuko separated. Kuna hiyo distinction. Haleluya. Kuna hiyo kutengwa na watu. Isipokuwa uwepo wa Mungu ukuwe pamoja na sisi, ndio utafanya utofauti baina ya dini na makanisa ya Kipentekosti. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulitoka mahali tulitoka, tukasema tumekuja kuabudu Mungu kwa roho na kweli, basi wacha tumwabudu huyu Mungu kwa roho na kweli. Kukuwe kuna utofauti baina ya kule ulitoka na sasa uko katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kule nilitoka kulikuwa kuzuri, lakini kuna kitu kimoja nilikosa, kumwabudu Bwana. Sasa nasema ndio kukuwe na utofauti. Wacha basi nijawe na Roho Mtakatifu. Wacha basi nibebe Mungu. Wacha basi nijue neno la Mungu. Wacha basi nitembee katika utakatifu. Wacha basi nikuwe na utofauti baina yao na mimi niko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utofauti wako ni gani? Baina ya wale wako nje, baina ya wale wako kwa dini zingine na baina yako, utofauti wako uko wapi? Musa akasema tunataka kutengwa. Tunataka kutengwa sisi. I and the nation of Israel. Tunataka sisi kutengwa. Tukuwe na utofauti baina ya mataifa mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwako mpendwa, watu wakikuja kwako, ni nini wanaona kuna utofauti? Ni nini hiyo utawaonyesha kwako kuna utofauti? Wakija kwa biashara yako, ni nini inaonyesha kuko na utofauti? Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati kanisa tupatie Mungu nafasi aachilie uwepo wake kwetu sisi, ndio sisi tukue na utofauti baina ya wale wako huko nje na sisi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongea kama wao, ujue wewe hauna utofauti. Ukikaa vile wanakaa, ujue wao hauna utofauti. Ni lazima kukuwe na utofauti. Ni lazima vile unajibeba kukuwe na utofauti. Ni lazima maombi yako huko nyumbani, si hapa kanisani tu, kukuwe na utofauti. Haleluya. Na uwepo wa Mungu ukiwa na juu yako, hautaibika, hautashindwa vita. Haleluya. Na utakuwa msaada kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
And then the Lord said to Moses, I will do everything you have asked, because I am pleased with you and I know you by name. Siku ya leo Mungu anakujua kwa jina lako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile utamuomba, maandiko inasema I will do everything you have asked. Ni nini leo umekuja kumwambia Bwana? Ni nini hiyo tamanio la moyo wako uko nalo kumletea Mungu? Mungu anasema I will do everything. Musa aliomba akasema, nataka kujua njia zako, uwepo wako ukuwe pamoja nasi, wacha nipate kibali mbele zako. Mungu akamwambia, yenye umeomba yote nitayafanya kwa sababu ninakujua kwa jina lako. Siku ya leo Mungu anatujua na majina letu. Ni lazima na ni tamanio la Mungu kufanya kulingana na vile tumeomba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ako na hitaji, kila mtu ako na ombi, kila mtu ako na tamanio. Hilo leo ndio Mungu anataka kulifanya kwa sababu anakujua kwa jina lako. And he said, please show me your glory. Akamwambia, sasa Bwana nionyeshe utukufu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiyafanya na kuyatenda mapenzi ya Mungu na tukiomba kulingana na mpango na mapenzi ya Mungu, Mungu atatuonyesha utukufu wake. Tuko pamoja? Musa akamwambia Mungu, sasa niko hapa, nataka unionyeshe utukufu wako. Utukufu nilisema ni heshima, ya kwamba Mungu, hawa wana wa Israeli tukienda nao utatupigania, tukipata shida jangwani utashuka, tukisikia kiu na njaa utashuka. Show me your glory, show me your power, show me God you are able, show me God you can do it. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Then he said, I will make all my goodness pass before you. Nitafanya mema yote yapite kwako, ama nitaleta mema yako kwako. Na ndio maana unaona wana wa Israeli wakililia nyama wanapewa, wakililia maji wanapata, wakililia chakula mana inaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu aliamua ya kwamba wema wote utawafuata. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zitawafuata. Na siku ya leo mpendwa, wema na fadhili wacha zikufuate. Utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, wema na fadhili zitakufuata. Hautashindwa, hautakosa. Ukimuita ataitika na atatenda mambo makuu hata yale mwenyewe hujamuuliza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilipitia mahali na nikakutana na mama fulani moja, na akanipatia vitu ambavyo sikuwa ninatarajia. Hiyo ni wema na fadhili. Na nikakutana na mwingine akaniambia huwezi pita hapa mpaka nikubariki, na akanibariki. Hiyo ni wema na fadhili. Na kanisa tunafaa kuona wema na fadhili za Bwana zikitufuata siku baada ya ingine. Wema na fadhili. Ndio maana ukiamuka mwambie Bwana, wacha wema na fadhili zako Bwana zinifuate leo. Musa aliomba hivyo na akaona wema na fadhili za Bwana zikimfuata. And the Bible says, I will proclaim the name of the Lord before you. Nitalitangaza neno la Bwana mbele zako. Inamaanisha ya kwamba Mungu, sitakuachilia uaibike. Nitapigana kwa sababu mimi ni Mungu na jina langu takatifu litainuliwa, halitaibika. Ni wakati kanisa tuamini ya kwamba Mungu mwenyewe atatukuza jina lake mahali tulipo ama katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. I will be gracious to whom I will be gracious, and I will have compassion to whom I will have compassion. Mungu akikuhurumia, hata watu watakuhurumia. Mungu akiamurisha neema ikue juu yako, utaipata mbele za watu. Mungu akiamurisha kibali kikiwe juu yako, hata watu watakukubali. Musa angeweza kuongea sana, lakini aliongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Musa angekuwa na qualification zile zingehitajika, lakini aliongoza taifa la wana wa Israeli na Mungu akakuwa pamoja naye. Inamaanisha Mungu tukimuita atangojea jina lake liaibike. Atasimama atetee jina lake. Atasimama apiganie jina lake. Atasimama aseme niko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una watoto shule, Mungu ataachilia wakose kusoma. Jina lake akikosa kusoma litaibika. Kwa hivyo Mungu atahakikisha ya kwamba huu mwana wa mtu ambaye ameokoka atamaliza shule. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara ambayo ni ya mtu ameokoka, Mungu atahakikisha haitafunga, kwa sababu ikifungwa jina la Mungu litaibika. Utaulizwa na yule ambaye ameokoka mwokovu, kwa nini amefunga duka? Siku ya leo wacha upate neema na kibali za Bwana. Wacha fadhili za Mungu zikuwe juu yako. Wacha hiyo kazi iweze kukubalika. Kila mahali utaenda ikubalike, ili jina la Mungu wetu lisidharauliwe, na Mungu ataruhusu jina lake liweze kudharauliwa. Bwana Yesu apewe sifa. John chapter 17 verse 1. Naenda kumaliza kwa sababu ya muda. Hallelujah. John chapter 17 to verse 1. Jesus spoke this once. He lifted up his eyes to heaven and he said, Father, the hour has come. Glorify your Son, that your Son also may glorify you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu Yesu akainua macho yake huko mbinguni na akamwambia, Baba, lisaa limefika na lisaa ndilo hili sasa. Mtukuze mwana wako ili na wewe aweze kukutukuza. Ninamaanisha namna gani? Ya kwamba Mungu atakuachilia uaibike jinsi vile akumwachilia Kristu aweze kuaibika. The hour has come. Yesu alikuwa anasema hivi, the hour has come, the hour to be betrayed has come, the hour to be ashamed has come, the hour to die has come, the hour to be put to shame has come, the hour to be put on the cross has come, the hour to die and to rise again has come, the hour to fulfill the assignment has come, the hour to accomplish the fulfillment of the scripture has come. So my Lord, glorify your Son, that your Son can be glorified in you. Hallelujah. Akamwambia, niko hapa Baba, lisaa limekuja na ndio hili sasa, lisaa ambalo nilikuwa nikingojea. Mtukuze mwana wa Mungu ndani yake ili na wewe akutukuse. Inamaanisha namna gani mpendwa? Ni kwamba Mungu na Yesu walikuwa kitu kimoja, na walikuwa wanasema aibu iwezi kupata nikiwa hapa mimi baba yako. Utakufa na nitakufufua, watakuweka kaburini nitakutoa mahali pale, watakuweka kwa msalaba nitakutoa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kumwambia Bwana, let your glory come down, that those who are outside there will see there is something different between a church and those who goes to church, religious people.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mwana wa kipekee. Na akamwambia Mungu, niko mahali hapa, lisaa langu limekuja na ndio hili. Watanitesa, watanitukana, watanilaani, watanitemea mate, watanipiga mijeledi, lakini Mungu nitasimama, kwa sababu mahali hapa ni lazima nikutukuze na wewe unitukuse. Haleluya. Hivyo ndivyo unafaa kuishi katika maisha yako. Yesu hakuogopa kifo. Alisimama na akasema kama nikufa nitaenda, kwa sababu nilitoka nikiwa ninajua. Tuko wa Kristo. Bwana Yesu apewe. Simama. Simama wima. Wacha Yesu, wacha Mungu atukuzwe ndani yako. Kama ni kuitwa analog, waitwa ina analog, lakini Yesu atukuzwe ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mambo ya dunia, wacha mambo ya dunia, wacha Yesu atukuzwe ndani yako. Because when you glorify God, he will glorify you. Ukimtukuza atakutukuza. Ukimheshimu atakuheshimu. Ukimwabudu atakupigia saluti. Bwana Yesu apewe sifa. Ukinyenyekea atakuinua. Ukimdhamini atakudhamini. Ukimwaibisha atakuaibisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema, glorify your son, that your son also may glorify you. Tunamtukuza Mungu kwa njia gani sisi ambao tumeokoka? Mahali uko kazi unamtukuza Bwana. Mahali unafanya kazi Yesu anatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukimtukuza Mungu, wacha nikwambie, utukufu wa Mungu utakuja mahali hapa. Ni wakati kanisa tumseme kama Musa ya kwamba Mungu, hawa wa dunia watajuaje kuna utofauti baina ya sisi wana wa Israeli na wale wako nje taifa zingine? Ni utukufu wa Mungu utaleta utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Na huu utukufu ukikuja, unakuja na kibali, unakuja na huruma za Bwana, unakuja na ushindi wa Mungu, unakuja na baraka za Mungu, unakuja na mambo mazuri. Utukufu wa Bwana ukiubeba, hata watu watakusalimia kwa heshima huko nje, watakupatia vitu ungeweza nunua, watakuinua kama vile umemuinua Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimalizia Philippians chapter 3 verse 10 nafikiri. Wa Filipi. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being confirmed in his death. Huyu ni Paulo anasema nataka kumjua Kristo na nguvu zile zilimfufua kutoka kwa wafu. Ninaleta hii ndio uweze kuona weight ya kwamba tunahitaji utukufu wa Mungu. Paulo alisema nataka kujua hizi nguvu zilizomfufua kutoka kwa Kristo. Sisi tukiwa wa Kristo, ni nini tunataka kwa Mungu? Wengine ukiwauliza saa hii watasema ni mkate wa asubuhi. Wengine ukiwauliza saa hii watasema nataka nguo. Wengine ukiwauliza saa hii wanaitisha vitu vidogo vidogo. Lakini Musa alikuwa na ufunuo. Alikuwa anajua akipata tu utukufu wa Mungu, vitu vingine vitamfuata. Na hiyo ndio tu tunahitaji. Utukufu wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Kwa biashara Mungu ataamurisha watu. Enda ununue kwa fulani na usiende kwingine. Let me tell you, the glory of God attract. Utukufu wa Mungu unavutia. Utukufu wa Mungu unaweza nivutia nikanunulie ndugu mahali singefikiria kwenda. Utukufu unaweza inua. Utukufu wa Mungu unaweza kukutangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni jukumu lako Uombe utukufu wa Mungu ukawe juu ya maisha yako na ukae ukifuatilia huu utukufu ninafanya nao nini? Unafanya kazi kwangu. Kwa Musa ilifanya kazi. Kwa Kristo alipomwambia jitukuze ndani yangu, alimtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kaburi haingeweza mshika Yesu. Golgotha ingeweza mshikilia Kristo. Wakamzika mpaka wakaweka mawe. Hiyo mawe ingemzuilia Yesu Kristo kufufuka. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kutukuza mwana wake. Ukimtukuza Mungu na kuambia hakuna jiwe litakuwa juu yako, atalitoa. Ukimtukuza Kristo na kutembea katika uwepo wa Bwana, hakuna kizuizi kitakuwa kwako. Atahakikisha ametoa ndio ajitukuse kwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame kwa miguu yetu. Ninaposoma John chapter 11 verse 40, utukufu wa Bwana. Leo ninaomba tamanio lako likawe ni Bwana. Lazaro ni Martha na Mary, ni Mariam tu hivyo nimesema. So Yesu anawaambia hawa watu, si nilimwambia mkiamini tu mtauona utukufu wa Bwana. Ukiamini tu ndanda, sinawezekana. Ukiamini tu ndanda, si utaona utukufu wa Mungu katika hilo hali. Ukiamini ndanda, si utaona wema wa Bwana, si utauona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Lazaro alikufa na akazikwa mpaka akanuka. Lakini Yesu akikuja anasema amini tu, wewe amini tu, utauona utukufu wa Bwana. Utaona nikichukua utukufu, utaona nikiheshimiwa katika hii hali. Mungu anataka aheshimike katika hiyo hali. Watu waseme ni Mungu ametenda. Watu waseme wameona mkono wa Bwana kwa yule dada. Watu waseme wameona mkono wa Bwana kwa yule ndugu. Watu waone asikika hii biashara ni Mungu. Watu waone hii familia ni neema ya Bwana imekufanya ukapeleka watoto secondary, ukapeleka watoto university, umepeleka watoto kila mahali wanasoma. Neema ya Bwana, utukufu wa Bwana. Mungu amesimama na wewe kiasi ya kwamba hataki wewe uaibike. Na hiyo ndio tunaitaka. Kanisa hii, utukufu wa Bwana ukishuka mahali hapa, tukimwamini Kristo kama vile Yesu aliambia Mariamu na Martha ya kwamba ukiamini tu si utaona utukufu wa Bwana. Tukiamini tu tutaona utukufu wa Bwana katika nyumba hii. Tukiamini tu Mungu tutaona viwete wakitembea katika nyumba hii. Tukiamini tu Mungu tutaona watu wakiinuliwa viwango vingine. Wacha kutosheka na kidogo. Musa alifika hapo akamwambia, pana Bwana, nimekuona ukigawanya bahari ya Shamu, nimeona Farao akiwa na magari zake, lakini nataka kukujua zaidi. Mbona tunatosheka na vitu kidogo? Mbona tunatosheka na vitu ambavyo haviwezi dumu? Ni wakati wapendwa, tutafute uso wa Bwana mpaka hii utukufu ukawe juu ya maisha yetu. Na ukiwa juu ya maisha yetu, hakuna jambo utaweza kulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Believe you will see the glory of God in that situation. Believe you will see the hand of God in that situation. Believe you will see the mighty power of God in that situation. Amini tu. Tuliamini na tukaona Mungu akiondoa aibu katika compound. Tuliamini tukamuomba Bwana na akasema atatuaibisha na hakuna aibu tuliwahi ona. Tuliamini tukaona milango ikifunguka kwa kanisa hili. Kanisa hili lilikuwa hapa. Hapa tu hawa watu wako mpaka hapo Kimbund. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni mwaminifu. Alisema kanisa la Redeemed si hili, ni kwa sababu tulimheshimu na tukaenda nje tunakanyanga Steps huko tukisema kanisa litakuwa hivi kwa sababu tumeamini Mungu na tunataka ajitukuze. Amejitukuza. Only believe. Believe and you will see the hand of the Lord upon your life. Believe you're gonna be healed. Mariamu na Martha walipomwamini Yesu, Lazaro alifufuka. Hakuna jambo ngumu kwako. Hata lile limeoza linanuka. Utukufu wa Bwana ukikuja, atakuja kujitukuza katika hiyo hali. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usiangalie nyuma, angalia tu Bwana Yesu, angalia tu msalaba, angalia Mungu ambaye ni muweza, aitaye vitu ambavyo vilikufa kana kwamba viko hai. Huyo ndio Mungu tunataka kumwamini asubuhi ya leo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Umepata ufunuo kwa njia yako. Kila mtu amesikia na amehudumiwa kulingana na Roho wa Mungu. Ukikuja katika nyumba ya Bwana, Mungu hudumia watu kulingana na tamanio la mioyo yao. Mungu hudumia watu kulingana na ombi lao. Mungu hudumia watu kulingana na neema. Ni jukumu lako ujue ya kwamba ni wapi unataka neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Hakika wema na fadhili zako Bwana situfuate. Tunataka kuona, oh Bwana wa mabwana, tunataka kuona utukufu wako Bwana. Hatutaki aibu katika nyumba zetu. Hatutaki aibu katika maisha yetu. Hatutaki aibu katika masomo yetu. Hatutaki aibu katika huduma hii Bwana. Oh Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tumesimama katika wokovu. Tumeliitia jina lako, tumekuabudu Bwana. Tumesimama katika utakatifu. Tumesimama katika ukweli wa neno lako. Tunasimama tukikuangalia Bwana. Hatujawahi angalia nyuma, hatujawahi angalia kushoto wala kulia. Tumeangalia wewe Yesu, ambao uko na uwezo wa kufufua Lazaro, ambao Bwana unaweza kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tenda. Utukufu wako ndio tunalilia katika nyumba hii. Pasipokuwa na utukufu wako Bwana, tutaangamia. Tutakuwa tu ni watu kavu. Tutakuwa tu ni watu ambao hawana mwelekeo. Tunataka utukufu wako. Mahalalabos. Shaka kapatata ya zela. Zina zelaha kopositas. Zekataya ragahabozaya. Utukufu wako, inua mikono yako. Mwambie Bwana, nataka utukufu wako katika maisha yangu, katika kazi yangu. Nione Bwana ukiniheshimu kama vile ninakuheshimu. Hakuna mtu ataomba kwa niaba yako. Hakuna mtu atasimama mbele ya Mungu kwa niaba yako. Kila mtu anahitaji utukufu wa Bwana. Hata mimi ninahitaji. Musa alihitaji utukufu wa Bwana kuongoza watu ambao wanasahau matendo ya Mungu kwa siku chache. Alihitaji utukufu wa Bwana, alihitaji nguvu za Mungu, alihitaji uwepo wa Bwana. Sisi ni kina nani tukose utukufu wa Bwana? Utukufu wako Bwana. Hey, jiombee asubuhi ya leo. Itisha utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana ni kibali. Utukufu wa Bwana ni neema. Utukufu wa Bwana ni mkono wa Mungu katika maisha yako. Tuko na muda mfupi sana. Enda mbele za Bwana, wacha kuogopa aliye karibu na wewe. Uko mbele za Bwana. Ni wewe unahitaji sauti yako inuke. Hatuwezi pokea utukufu wa Mungu tukiwa ni waoga, tukiwa ni watu ambao hawajui Mungu wao. Wacha tuone Mungu wetu ni muweza. Wacha tujue Mungu wetu anatenda. Wacha tujue siku ya leo na ijulikane kwamba leo ni Mungu wa Elijah kwa mahali hapa. Na ijulikane leo ni Mungu wa Musa kwa mahali hapa. Mungu aliyemwambia nimesikia maombi yako yote. Hey, shaka mama shikatarabagada shetapokozalaga zina mana manama zelelelelele gada ya zaya imoziko pazaya zikatoko paida lekeke zatahakaya Zuna mahalegedayas zelebo zakopazika maganda. Let the power of God fall. Zindrebazerarabozi. Inua sauti yako mpendwa, tuko na dakika chache ya kumwambia Bwana, nataka kuona utukufu wako, nataka kuona wema wako maishani mwangu, nataka kuona fadhili zako kwa maisha yangu. Hey, Yesu alisema mtukuze mwana wako kama vile amekutukuza. Alikuja kwa duniani akiwa amepewa assignment na akamwambia Yesu, Mungu, lisaa limefika, na ndio ili sasa ninaomba sasa ujitukuze. Lisaa limefika la kusulubishwa, lisaa limefika la mateso, lisaa limefika la kuaibika, lisaa limefika la kutemewa mate, lisaa limefika la kudharauliwa, lisaa limefika, hey, la kupigwa mijeledi. Lakini Mungu wangu, mtukuze mwana wako, ili Mungu wangu nawe akutukuze. Rikobo zitarabazaya makakamaragabazaye zirarabora zirabora manda zirabarabazera zekataraboria zimbahande. Utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana, utukufu wako Bwana. Let the glory of God fall.